Mnahitaji pia kupanua mitaji yenu, mpanue biashara. Tukipunguza siku moja inapunguza tija ya mpango kazi wako wa kufanya biashara. Siku hizi 4 zilizopotea, naomba sana, naomba sana na nawaomba sana sana wafanyabiashara wetu wa Tanzania, hasa soko hili la kimataifa, mjue kwamba soko letu hili nalo ni soko la kimataifa. Tumeshafungua milango kwa nchi za Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda wenyewe. Wale walioondoka kufanya biashara hapa kwenda huko, hebu turudi tuwarudishe. Na tunaungana na nyie kwa pamoja tuwarudishe wateja. Haipendezi na inaumiza kusikia nyie mnachukua shuka hapa kwa kuchukua Uganda wakati bandari iko hapa na zinapita hapa. Haipendezi vitenge viende Zambia, vishuke hapa viende Zambia, afu virudi nyuma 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 nyuma. Haiwezekani. Hatuna shida yoyote ile. Kama kuna sheria yoyote ile, na kwenye maagizo yangu nitaiweka, ifanyiwe mapitio ili kuwe na harmonization, ili kuwe na mwenendo wa biashara unamridhisha mteja mlipa kodi na sisi wakusanya kodi. Watanzania wanategemea maendeleo kwa kodi. Nyie kwa hizi siku mbili hizi athari tayari tumeipata, lakini hatuwezi kulalamika. Tunajua mlikuwa mnatumia njia hiyo kama mbinu ya kuonyesha matatizo mlionayo, na mlifanya jitihada kukutana TRA, mkaona bado, mkaita wilaya, mkaona bado, mkaita mkoa, mkaona bado, mkatumia mbinu hiyo kutuita. Jamani, si nimekuja? Haya ndio malengo ya serikali. Nataka niwahakikishie kuanzia leo, mkipata matatizo, wizara yenyewe milango iko wazi, nendeni. Ofisi ya uratibu ya waziri mkuu iko wazi, njoeni. Tutawasikiliza na tutatatua matatizo. Hakuna jambo lolote kama haya tuliyoyaweka. Kwa nini tuliweka tukashindwa kuyatoa? Tuna uwezo nayo. Kwa tunaanza na timu ambayo itapita, na muangalie vizuri, wakija basi muweze kuwapokea. Lakini mbili, agizo langu la kuivunja task force linabaki pale pale. Hiyo task force hakuna. Task force hii imeleta watu ambao hawajasomea kazi ya kodi. Imeleta vijana wa kwenye kozi mpya, wameingia humo, wamekuja na shida na tamaa zao za maisha. Hapana. Kodi itakusanywa na maafisa wetu wa TRA, wamesomea na maadili, ili wakikosea tutawabana kwa maadili yao. Lakini pia tumesikia hapa watoza kodi wengine na jeshi la polisi.
Hao kabisa, hao kabisa.
Najua jukumu la jeshi la polisi ni kulinda mali na watu.
Yes. Yes, sio kukaba.
Kazi ya kukagua risiti
Sio ya kwao.
sio wao,
Yes, sio ya kwao.
mpaka tu pale watakapokuwa wamekuja kwa dhamana hiyo, na watakuja na kujitambulisha kama sisi ni wakaguzi, tumekuja hapa kukukagua, kibali hiki na waruhusu kukagua. Hiyo ndio jukumu la jeshi letu la polisi, na kazi hiyo itaendelea. Lakini kwenda Kariakoo kuzunguka kukusanya kodi, lete kodi, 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 italeta mkanganyiko. Lawama zinakuwa nyingi kwa taasisi yetu bila sababu, lakini lawama inakwenda serikalini, lakini lawama zinakuja sisi watendaji tuliopewa na dhamana na Mheshimiwa Rais ya kumsaidia kazi. Hili hatutaruhusu. Kwa hiyo task force hii tunaiondoa. Mbili, tozo za store.
Hapo hapo. Hapo hapo. Sema, sema tusikie.
Nataka niwaambie, iko sheria ya maghala, ndio store hizo hizo inayotekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, haina mgogoro. Kila mwenye store kwa kuwa anafanya biashara, kwa kitendo cha kufanya biashara analipa kodi.
Yaani utaratibu wa kawaida, si ndio? Na kama kuna store nyingine pia nayo analipwa kodi, najua biashara mnazobeba jioni amrudi nazo, kuna mahali mnapeleka mnazirundika, huyo mnamlipa na yeye anatakiwa kulipa huyo huyo, sio nyie. Si mmenielewa nachokisema? Kama store inayotozwa kodi na viwanda na biashara haina kero, kwa nini kero zije kwenye store ya wafanyabiashara wakati wote ni wafanyabiashara? Hata kule kwenye viwanda biashara kuna dosari. Hapa niko na mkurugenzi wa stakabadhi ghalani, yeye ndio mwenye sheria ile na anatoza kodi tozo kwenye maghala, lakini haina kelele. Wenye maghala, wenye store wanalipa kupitia Wizara ya Viwanda. Kwa nini kelele ziibuke kwa TRA? Maana yake ni nini? Sheria hiyo iliyoko si mbaya, lakini kuna kanuni hapa, kanuni ambazo zinawezekana zimetengeneza mianya ya kuleta kero. Kwa hiyo kanuni hizo nazisitisha mpaka hapo zitakapoangaliwa tena upya. Na kwa hiyo zoezi hili toka juzi nilipotamka lilishasimama, wanafanya mapitio, na kwa hiyo kamati hii itapitia kwa kina, ibaini tatizo liko wapi, kwani kuna mgogoro, na itaangalia unafuu wa mfanyabiashara, kama ndio utozaji ulikuwa wa namna ambayo inamletea hasara mfanyabiashara, na kama mfanyabiashara mwenyewe ni nyie ambao mnafanya shughuli za kuchukua bidhaa na kwenda kuweka. Store ni ya mwenye store, nyie mnapeleka pale kwa makubaliano yenu, bwana mia ni 100 basi, lakini mwenye store kwa sababu anapata mapato ile kwa taratibu za kodi ni lazima alipie kodi. Lakini shida ilikuwa ni pale panapokuja kuhusisha kodi za mzigo, tozo na nyingine, alafu inatamkwa ni tozo ya store, ikaleta maana mbovu kwa store. Hiyo tumesitisha na kamati hii itakuja kutanzua tatizo hilo. Mizigo iliyokamatwa, tunaambia ziko store mbalimbali zimerundika mizigo ya wajasiriamali wetu, na mingine inafika mpaka hatua inaoza kwa sababu aliyeweka anaogopa kwenda, na anaogopa kwenda kwa sababu anaambiwa huko kuna mtu anakamata, ukienda tu anakukamata. Sasa mizigo hii, wale wote wenye mizigo mtoe taarifa kwa kamati hii, ili najua mwenyekiti ulisema nitoe kauli ya kufungua sasa hivi. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hii mizigo tukisema itoke mara moja, unaweza kuwa na tafurani hapa. Iratibiwe. Wale wenye mizigo kipata, kamati, chagua mtu mmoja akae huko aratibu, kila mmoja aseme mzigo wangu huu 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 huu. Alafu kamati mtaratibu siku moja akipata kuona namna mzuri ya kuipata mizigo hiyo. Lakini nyie mtafanya mapitio, mzigo huo unatokaje? Kama kero ilikuwa ni ukubwa wa kodi, nyie kama timu mnaweza kufanya. Kamishna TRA ana sheria inamruhusu pia kurekebisha kodi. Kamishna TRA, mizigo imekaa sana, mingine imepoteza thamani, mingine inataka kuoza. Uking'ang'ania kulipwa ile ile hutapata chochote, itaharibika. Nenda kaangalia utaratibu mwingine wa bei ndogo nafuu, iwezeshe watu waweze kutoa, au achia kabisa. Kamati itashauri.
Na mingine imeuzwa sasa hii inakuwa
Kauli ya dharau kwa viongozi, nairudia tena, waziri mwenye dhamana kwenye wizara yake, waziri mkuu, makamu wa rais na kigogo mwenyewe rais, hawa wakisema kuziambia mamlaka zao za chini ni agizo.
Wataandika barua ngapi? Waziri ataandika barua ngapi kuagiza watu wake kwenye wizara, wizara likubwa lote hilo? Waziri mkuu ataandika barua ngapi kuagiza wizara zote nchini na watendaji wote Tanzania? Makamu haya, rais mwenyewe na ana shughuli chungu nzima za kimataifa. Mamlaka mapato, lisirudiwe tena hilo, tusisikie tena mkiomba barua kwa wafanyabiashara, barua eti ya rais ndio wewe ufanye kazi yako. Kwani anapozungumza kwenye nani, nyie hamkai kwenye TV, hamkai kwenye redio? Ngoja nirudie kwa hapa siri, ninapofanya ziara huwa nawakumbusha watumishi wa serikali kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi Zanzibar, anapokuwa kwenye kidudu hiki anazungumza na kundi lolote lile, na hasa anaposema anahutubia taifa, jipange, kaa kwenye TV umuone, chukua redio umsikilize, na kila atakachozungumza ni agizo. Kwa hiyo ukisikia unaguswa kwenye speech yake, chukua kalamu, weka kabisa kumbukumbu kwamba ni agizo lako. Nimeshawaambia na leo narudia tena watumishi wa serikali wenzangu, Rais na makamu wa rais na rais wa Zanzibar wanaposimama kwenye podium wanahutubia taifa, wanahutubia kundi, umma mkubwa wa Tanzania, anazungumzia ishu maalum. Chochote atakachozungumza mtumishi kikukugusa kwa kuagiza, nenda kashughulike mara moja, usisubiri barua. Bana, nyie mkisikia mtu anasema lete barua ya agizo la rais, nyie tuambie tu fulani tushughulike naye. Bana, namba ile sio anatunza nani, basi baadaye. Sasa hili naamini halitajirudia tena, kwa sababu kamishna TRA yupo hapa na atakwenda kuwaambia watendaji wote wa TRA kuanzia makao makuu mpaka mikoani kwamba agizo la Mheshimiwa Rais, kama mna mashaka nalo, wewe rais anatamka unakuwa na mashaka, mkuu wa nchi wewe hilo, kama kuna haja ya kutumia njia, siko njia ndani ya serikali. Lakini hapa kumezungumzwa mfumo wa ukomboaji makonteina yenye mizigo mingi ndani. Nishasema mwanzo, huo mtaupitia upya, mtashauri wizara namna mzuri ya kufanya. Ni kweli na tunajua kwamba wafanyabiashara wetu hawana uwezo wa kujaza konteina la futi 20. Wanachofanya wale wajasiriamali walioamua kufanya biashara za kusaidia wengine kupeleka mizigo na kurahisisha ile movement, ni biashara mzuri tu. Mtu ameamua kubuni mbinu biashara mzuri ya kukusanya mizigo midogodogo, anaibeba kwa uaminifu na uadilifu kutoka China, kutoka Malaysia, kutoka Uingereza, anaileta Tanzania. Yeye anahangaika bandarini yeye mwenyewe kwa muda mfupi, anakupeleka kwenye yadi, anakujulisha mzigo uko tayari. Huyu ni mjasiriamali na tunaheshimu na analipa kodi. Sasa tatizo la hawa kufuatwa huku chini, aliyeweka mzigo wa kwanza, wa pili, wa nne, TRA tafuteni utaratibu wa huyu kutambulika ili asipate usumbufu anapopeleka dukani. Huyu atambulike kama kodi ameshalipa kwa yule. Kwa anacholipa kwa yule ni nini? Unacholipa kwa msafirishaji ni nini? TRA nende mkakae, hilo mtachambua wenyewe. Kamishna wa ndani, nenda mkachambue, na timu hii kamati nenda msaidie hilo, alafu tujue linakwenda linakaaje. Namna nadhani Bwana Vunjabei amesema kuna sheria inakuja, nyie mtaiangalia kwa haraka kabla waziri hajawasilisha bajeti yake, basi muweze kuwasiliana naye. Swala la rushwa limezungumzwa sana. Rushwa, nataka niwaambie Watanzania, bado rushwa inaleta athari mbaya sana kwa maendeleo yetu. Rushwa bado, kauli ya baba wa taifa, adui wa haki, bado inabaki vile vile. Rushwa inawafanya watu wastabiri mfumo wa maisha yao kila siku, kwamba kesho akiamka atakutana na nini. Mapambano ya rushwa ni mapana mno.
Pamoja na kwamba tuna taasisi ya kupambana na rushwa, lakini mapambano yake ni mapana mno, na viongozi wetu wote walioongoza taifa hili wameendelea kutoa wito kwa Tanzania, pambano hili la rushwa lazima tupambane nalo sote. Mmezungumza hapa, lakini nazo taarifa kwamba ikitokea umekomboa mzigo kimya kimya, ukiulizwa bwana umetoa ngapi, usemi. Na kwa kufanya hilo maanake umeridhia. Lakini tumezungumza kwenye kikao cha serikali juzi na leo kwamba hili lazima lisimamiwe, na hapa mmeonyesha wazi kwamba mfumo, ziko kanuni kwenye sheria zetu zimetengeneza mianya hiyo ya watu kujadili, kujadili, kujadili. Ndio kwa sababu hata task force yenyewe ikajitengenezea mwanya huo huo wa kujadili. Anachukua watu wawili watatu, mnasimama mahali, utadhani wauziana risiti, kumbe wanakubaliana cha kutoa. Moja ni ile niliyosema, pendekezeni sheria hiyo ambayo imetengeneza mianya, na mmeisema wenyewe hapa. Tuambieni hii inatengeneza mianya, kanuni hii kwenye sheria hii inatengeneza mianya, ili tuirekebishe mara moja tuweze kubana mianya hiyo kutoka hapa mpaka kule bandarini. Nyie mtasaidia kubainisha hayo. Hii kamati ni kamati kubwa sana, sio kamati ya mchezo. Na vyombo vyote vilivyotajwa kushiriki kwenye kamati viende vikajitafakari. TRA yenyewe ambayo imelalamikiwa sana hapa kuhusu rushwa, rudi mkajitafakari. Jeshi letu ambalo linaonekana pia linaingia humo ni chombo muhimu na tunakitegemea sana nchini, na ni chombo ambacho kwa kweli kinasaidia kufanya nchi hii kuwa tulivu wakati wote. Lakini jambo hili linapoingia lazima turudi tena tujitathmini na sisi wenyewe. Ni wapi huko? Je, ni muhimu wao kuingia huko ambako wanatuhumiwa? Tusije tukabebeshwa tope ambalo si letu. Kwa sababu tutakapokamata mtu wazi kabisa anachukua rushwa, hatuna msamaha naye. Na Watanzania mtuambie nani anachukua rushwa, tupeleke mpaka hapo wanapokabidhi rushwa ili tumchukue. Tutakwenda kuangalia sheria inayomchukua na mtoaji, kwa sababu wakati mwingine mtoaji anashindwa kutoa ushirikiano kwa sababu sheria inambana pia na yeye. Kwa hiyo hili litafanywa kazi ndani ya taasisi yenyewe iliyoguswa na ile taasisi nyingine iliyoguswa, lakini mifumo kupitia kanuni na mifumo hiyo itachambuliwa na kamati yetu. La mwisho, wizara, fanyeni mapitio ya sheria hizi ambazo zimelalamikiwa hapa. Fanyeni mapitio ya kanuni zote ambazo zinaumiza wafanyabiashara. Serikali ilipotoa kibali sheria hizo kupita, inapokwenda huku kama hatukutazamia kama sheria inaweza kuumiza wafanyabiashara, lakini leo umma huu unaofunga maduka kuja hapa kulalamikia sheria iliyopelekea kuunda kanuni, kanuni ikatengeneza mfumo, mfumo huo unapelekea kuumiza wafanyabiashara. Lazima turejee ili tukaipitie sheria hiyo. Najua kuna mengi yamezungumzwa hapa. Nimesema hawa watapata muda wa kuchambua yale yote, na tuliokusanya hapa tutayaandika. Makatibu wakuu wapo wote, walikuwa busy huku nyuma, wanachukua kila hoja iliyochangiwa hapa, na hatukutaka kuchukua majina yenu msije mkawa na mashaka. Hiki ni kikao cha wazi, mmezungumza vitu vya uwazi na sisi tumevichukua kama vilivyo, na sasa tunakwenda kufanyia kazi. Naomba nirudie tena, mridhie tukafanye biashara hii nchi iendelee. Narudia tena, nawaomba sana wafanyabiashara, pamoja na hatua hizi na maelekezo haya na kamati hii ambayo itafanya mapitio, endeleeni kujenga imani na serikali. Na wasihi na waomba mrudi kazini ili tufanye biashara. Naomba nirudie tena kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi kwa niaba ya watendaji wangu huku chini tunawaomba pamoja na hatua hizi mzuri ambazo nimezitangaza hapa, ambazo zitaleta mrejesho, na kwa kuwa chama chenu kipo, naomba mridhie tunusuru soko la kimataifa liendelee kuwa na heshima yake, tunusuru mikopo tuliyoipata, Lakini pia tuendelee, mji uchangamke. Hapa siku mbili tatu hizi Dar es Salaam haikuwa Dar es Salaam kabisa. Ujumbe mmeutoa, tumeupokea. Naomba mrudi mkaendelee na shughuli zenu. Nataka niwashukuru. Makofi haya ni ishara kwamba mmeridhia kwenda kufungua biashara, mkiwezekana hata leo ukitaka. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais anafuatilia tukio hili kwa njia ya vyombo vya habari, television zote, naona anaona. Naomba makofi yazidi ili ayaone afurahi mama yetu. Naomba turudie tena. Naomba turudie tena tuwaambie Malawi, Msumbiji, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda waliokuwa wamesitisha tiketi zao wanunue kesho waje kununua bidhaa. Tuwapigie makofi mengi. Nimefurahi sana, nawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa niaba ya watendaji wote huu. Kila kitu tumekabidhi kwa kamati. Yale yote yameorodheshwa, walionaye makatibu wakuu na yale yaliyotamkwa na wafanyabiashara mtayatoa. Ile pepa yako mzee wa Tanga inarudi tena kwenye kamati yako, utaiweka humo humo. Na maelezo yako yale bwana Ndegigwa na nani sijui mama Bonge nani na bwana Vunja Bei, mimi ndio kwanza nakuona leo ingawa navaa sana jezi zako. Kwa hiyo jamani, mimi nimefurahi. Je, nikisema kufikia hatua hiyo mkutano wetu tumeahirisha mpaka siku nyingine? Sawa eh? Jamani, nawatakia kila laheri. La mwisho, leo hii taifa letu linapeperusha bendera Afrika Kusini. Timu yetu ya Da Young African inakwenda kuthibitisha kuingia final. Tuiombee kila laheri leo, tupige magoli mengi zaidi, na siku inaporudi hapo kama imeingia finali tukawapokea airport. Yanga oye! Tanzania oye! Dr. Samia safi! Dr. Mpango oye! Dr. Mwinyi oye! Wafanyabiashara oye! Asante sana kwa kunisikiliza. Naahirisha kikao chetu. Asante sana.